Katika mkoa wa Kagera kwa kushirikiana na mamlaka za serikali za mitaa tumeendelea kutekeleza kampeni ya ujenzi wa vyoo bora ngazi ya kaya na taasisi kupitia halmashauri na jamii kwa ujumla. Tumekuwa na ukaguzi wa nyumba kwa nyumba na usimamizi shirikishi. Na labda niseme tu kabla kampeni hii haijaanza mwaka 2012, asilimia 35 ya wananchi wa mkoa wa Kagera walikuwa hawana vyoo kabisa, na ilikuwa ni asilimia 20 tu ya wananchi walikuwa na vyoo bora. Lakini hivi tunavyoongea sasa ni asilimia 5 tu ya wananchi wa mkoa wa Kagera ambao hawana vyoo kabisa, na wenye vyoo bora asilimia imepanda kutoka asilimia 20 kufikia asilimia 55. Aidha, jitihada zinaendelea ili kuhakikisha kwamba tunafikia angalau asilimia 80 ya kaya kuwa na vyoo bora ifikapo mwaka 2021 tarehe 30 Juni. Sisi katika mkoa wa Kagera tumepanga kuhakikisha tunatokomeza kabisa kaya zote ambazo hazina vyoo kufikia tarehe 30 Agosti 2019. Hii kampeni hii haitakuwa na maana yoyote kama sisi wananchi hatutaiunga mkono na kuachana na tabia ambazo sio rafiki wa afya. Tabia nyingine kama zile tabia maarufu za kuchimba dawa katika barabara zetu. Na bahati nzuri kwa sisi mkoa wa Kagera, katika baadhi ya barabara zetu kuu kuna miundombinu ya vyoo. Barabara kwa mfano kutoka Bukoba kwenda Nyakanazi, Bukoba kwenda Mtukula. Kwa niwatake viongozi wa wilaya, wakuu wa wilaya na viongozi wote wa halmashauri kwanza kusimamia matumizi sahihi ya vyoo vile ambavyo vipo tayari, miundombinu ya vyoo vipo tayari katika barabara kuu, lakini pia katika barabara kuu nyingine ambazo hakuna miundombinu, basi kufikia tarehe 30 Juni kuwa na miundombinu tukawezesha wananchi au abiria wasafiri kutumia barabara hizo ili kuacha tabia mbaya ya kujisaidia popote na kuhatarisha afya zetu kwa magonjwa ambukizi kama vile kuhara, kuhara damu, kipindupindu na magonjwa mengine. Hii ya uchukulie poa nyumba ni choo kwa mkoa wetu wa Kagera taizindua rasmi kesho tarehe 25 Mei mwaka 2019 katika uwanja wa Kaitaba kuanzia saa 10 jioni. Baada ya uzinduzi huo, kampeni hii itakuwa ikiendeshwa na msanii maarufu ndugu Mrisho Mpoto maarufu Mjomba. Itazunguka halmashauri zetu zote za mkoa wa Kagera kutoa hamasa. Aidha, kesho kutakuwa na fainali ya JPM Bodaboda Cup ambapo timu 16 za mkoa wa Kagera zilishiriki za vijana wa bodaboda katika uwanja wa Kaitaba, na tatumia platform hiyo au fursa hiyo kufanya uzinduzi rasmi.
Nilikuwa napata shaka kidogo kunapoambiwa kwamba kumbe kuna 5% zimebaki Kagera eti hazina vyoo. Unapata shaka kwa sababu wakati tunakuwa tunaambiwa kati ya watu wastaarabu, watu wanaojipenda ni Kagera. Hiyo dunia inajua na nchi inajua. Watu wenye madoido, watu ambao doa likiwa kwenye shati lake kidogo tu, hilo shati havai tena, ni kwamba limechafuka. Kwa hiyo unapata ukakasi kusikia kwamba kumbe kuna 5% za watu ambao hawana vyoo kabisa. Ni aibu, ni aibu. Na mtu kama mimi ambaye naingia hapa mwenye sauti kubwa nikiwaambia Watanzania kwamba Kagera eti kuna baadhi ya kaya hazina vyoo ambao ni 5%. Kwa hiyo mimi nadhani itabidi nikusikilize tena kesho ili niamini kabisa kwamba hii 5% uliyozungumza hapa ni kweli Kagera ipo. Maanake inawezekana hii 5% ni ya miaka mingi iliyopita ambayo labda mwaka 61 huko. Lakini kwenye karne hii tunapokwenda kwenye udijitali, tunapokwenda kwenye kuwa watu wa kisasa, watu wa kileo, unapozungumzia watu wa kisasa, unapozungumzia watu wa kileo, unapozungumzia wastaarabu, watu wanaojipenda, wanaojua kuvaa, watu wanaomiliki fedha hata kidogo, lakini unadhani wanazo nyingi, ni huko Kagera. Lakini unasikia kwamba wachache hawana vyoo. Mimi kwangu, kabla sijaanza hii kampeni hujanikabidhi kesho, naomba haya maneno uyarudie tena ili niamini kabisa kwamba Bwana Mpoto kuna 5% wameangusha mkoa wa Kagera.